Mzima kabisa. Dada mrembo kabisa yani.
Ah, uzuri sio tatizo, tatizo pesa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaina.
Umekuja na nani?
Nimekuja na gari la Mbezi.
Gari la Mbezi. Upo na nani?
Ah, niko na washikaji zangu nini wadau.
Shemeji mwacha.
Ah, shemeji ashakwenda na mafuriko ya jana. Si unaona mvua imenyesha jana.
Kwa hiyo
Na kila mkoa sisi tunaingia.
Usiongelee kamati ya usiongelee kamati ya roho mbaya, kamati ya
Tupo vizuri, ni Temino na kamati ya
Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Lakini tusije tukafanya sisi mafundi kati labda wenzetu nao wamejipanga na wakacheza kama mafundi. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde. Kwa sababu
Bwana, katika watu wote niliowahoji peke yako na maelezo tofauti.
Kweli eh?
Yeah.
Kila kitu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Japo wote tunamuomba Mungu lakini Mungu ndo anayetoa riziki.
Kwa hiyo hamna uhakika wa kushinda.
Ah, ushindi upo lakini sasa natakiwa sasa tumuombe Mungu. Na Mungu huyo huyo anavyoombwa wajitume, wajitahidi.
Asante sana. Bwana, hapa nipo. Kwa hiyo maneno natangaza upo huru.
Ah, niko huru baba, linyuni lai.
Oya, wana Simba, mchezaji upo huru.
Kutafuta ushindi.
Uchawi.
Ni kutafuta ushindi, sio uchawi.
Nyie mnaloga nyinyi.
Hapana, hatulogi, sisi tunacheza mpira. Na leo utaona bolu kitu ambacho tunafanya Mbao hatufungi mara mbili.
Kwa hiyo uwanja mshauloga.
Sisi huwa hatufungi mara mbili. Kamati ya roho mbaya tuko vizuri na hapa leo ni pointi 3 na magoli 3.
Kwa nini imeitwa kamati ya roho mbaya?
Ni kamati ya roho mbaya, sisi tuna roho mbaya kweli. Kwa hiyo tunatafuta ushindi kwa hali yoyote. Na leo nadhani Mbao wataenda kuhadisia mwanzo.
Terminal?
Dar es Salaam.
Bwana, itai nasikia Terminal ina nguvu sana.
Hii Terminal ni Tanzania, sio Simba tu. Yaani kwa Simba hakuna anayefikia na kwa Tanzania hakuna anayelifikia.
Bwana, hebu Tupe siri yenu ya wekundu wa Terminal.
Ni wekundu wa Terminal.
Maana da mnasikika sana.
Ya, tuko vizuri.
Tatu. Kama wanaisha kama Mbaya, unazungumzaje mchezo wa leo Simba dhidi ya Ndanda? Simba dhidi ya Mbao.
Kwanza niseme kitu kimoja. Hii ni mechi ya kisasi ambayo mechi hii imekuja wakati mwafaka sana. Wakati tunakutana nao awali, tena lilikuwa linayumba yumba kiasi fulani halijalipuka. Hili sasa hivi limelipuka kiasi kwamba ile tena aliangalia ni safari moja kwa moja. Kwa hiyo tusikariri, yani tusiishi maisha ya kukariri.
Mbao wana
Umeshaelewa? Muda unabadilika, tulikutana kwao, leo hii tunakutana stahiki kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu tunaamini ni sehemu stahiki. Tulikuwepo na uwezo wa kucheza sehemu yote ya kwenda kucheza, lakini tumeona Moro ndio sehemu yetu ambayo tunaona tunaweza tukacheza katika kiwango chetu ambacho pointi tatu kwetu sisi ni muhimu mno zaidi ya wao, kwa sababu sisi sasa hivi tunachoangalia ni mbele zaidi kuliko wao.
Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam na mikoa yote.
Yaani nikwambie hapa sisi tumekuja kukamilisha zoezi letu la pointi 3 na magoli yetu 3. Tukitoka hapa tunarudi nyumbani tunaenda kujipanga kwa sababu
Bwana, hawa niliokuwa nao mbele yangu hapa wote ni mashabiki wa Simba kutoka mikoa mbalimbali, na mimi niliokuwa nao hapa niliokuwa mbele hapa ni afisa habari wa Wekundu wa Terminal na afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Bwana
Tunaenda.
Bwana, sawa sawa. Simba, majina yako matatu. Umetokea wapi?
Mapema sana.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu
Unazungumziaje Mbao leo? Walikuchinja game ya kwanza Mwanza. Alafu kimoja cha bao, kimoja cha bao kinauma sana.
Nipo na meneja hapa.
Hebu thibitisha kwa mashabiki ambao wanakuangalia, ni kweli? Kushinda unatoa ahadi gani? Simba kushinda. Bwana, mashabiki wa Simba leo wanajiamini sana, ni kwa haraka haraka na dada mwingine hapa. Baadaye nikimbia. Bwana, chao kulipo nipo na warembo wazuri sana sana, mtoto mdogo kabisa hapa. Ametupia jezi. Bwana, unapenda mchezaji gani Simba Sports?
Nampenda Boko.
John Bocco. John Bocco anavaa namba ngapi? John Bocco anacheza namba ngapi? Maana namba unaweza kusikia namba ngapi? 21. Ila unasemaje? John Bocco leo unataka ashinde au asishinde?
Leo nataka basi Simba akashinde.
Goli ngapi Simba anatakiwa ashinde?
Simba ashinde 3.
Pange mwaka huu anaanziaje?
Anatokea wapi kwa mfano? Hivyo sasa.
Mkwawa mwenyewe aliacha vijini pale kidogo.
Bwana, mimi naomba tumalizie dada mmoja mrembo sana. Tumalizie kwanza, amalize kwanza safari hii ya kumaliza. Dada, habari yako? Dada. Dada. Bwana dada anakimbia. Ngoja nimwonyeshe shemeji yangu. Habari yako shemeji?
Salama.
Mambo?
Poa kabisa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Majina yako?
Naitwa Rukia.
Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Umekuja na nani?
Nimekuja na Simba ushirikiano mimi.
Simba na ushirikiano. Shemeji yupo wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani? Shemeji ya Simba Yanga?
Simba.
Sasa mbona umemwacha nyumbani?
Majukumu tumegawana, mimi kuja kutafuta point 3, yeye kaenda kutafuta ugali.
Ni kweli? Mbona watu wengi wanasemaga
Wanangu mimi muelewa.
Ni kweli eh?
Kweli kabisa.
Basi bwana, mimi nakuomba sana utunze ndoa yako. Mchezo wa leo wa Simba
Pointi 3 muhimu.
Pointi 3 Mbona hata mshabiki mmoja wa Simba asemi kama anafungwa?
muhimu. Leo hatufungwi. Kwanza sisi hatufungwi, Mbao alibahatisha.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe uliona pale kwao ni pagumu, tulijibawa wasifikirie leo.
Lakini Hapa leo Jamhuri Stadium sio kwenu.
Sio kwetu, lakini sisi hapa tunapaweza.
Ni uwanja wenu wa nyumbani baada ya uwanja wa Taifa kufungwa.
Ndio maana tukapachagua, ina maana bado ni kwetu.
Kwa hiyo mnashinda goli ngapi leo?
3.
3.
Ndio.
Haya. Hayo ni maneno. Mkifungwa hiyo Dar es Salaam mbali.
Si hatufungwi wewe, labda Yanga.
Round about ya Morogoro pale msije mkapotea mkaenda Iringa au Dodoma.
Haifungwi, haifungwi, haifungwi Simba hii.
Maana nakumbukaga Yanga alipoteaga alifungwa na Mtibwa.
Ushasema Yanga sisi wapi? Chura na Simba toka lini wakawa mapacha?
Ni kweli kabisa.
Kidogo angekuwa fisi.